Na ni katika mwendelezo wa ziara ya mbio za bendera, kamati ya siasa na Chama cha Mapinduzi CCM wilaya Bagamoyo inayoongozwa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya Ndugu Abdulsharifu Zahoro akiambatana na Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Bagamoyo Mharami Shabani Mkenge, leo tarehe 1 mwezi wa 7 2023 wamewasili katika kata ya Yombo na Magomeni ikiwa na dhumuni ya kukagua uhai wa chama na jumuiya zake pamoja na kupokea taarifa za utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Pamoja na mambo mengi, lakini dhamira kubwa ya bendera hii kwanza kuja kukagua uhai wa chama chetu, sambamba na kwenda kuangalia utekelezaji wa ilani ya chama chetu. Katibu amesema andaeni tasari, taarifa fupi nzuri, na mimi sina mashaka kabisa kwa katibu wewe kwamba ni mahiri na kazi hii unaifanya, lakini tu nikuombe taarifa yenyewe iguse tawi hadi tawi. Hatuhitaji taarifa ilikuwa kwa ujumla wake, lakini vile vile tunataka taarifa ya kazi. Kuna vikao vya kazi sekretarieti, pia mtuambie mmefanya vingapi. Je, kwenye matawi vikao vimekaliwa kikatiba ya chama chetu kwenye matawi, na tawi ambalo kwamba alikufanya vikao kwa katiba ya chama chetu tangu lichaguliwe, aidha hakuna kamati ya siasa, hakuna mashauri kuu ya tawi, hakuna vikao kwa kujenga tawi letu, bendera hii itaondoka na watu hao, kwa sababu viongozi legelege watazaa serikali ilikuwa legelege. Kila mtu akafanya kazi kwa mujibu wa katiba ya chama chetu CCM. Sasa mwenyekiti yuko tayari sasa, na mheshimiwa diwani naye atazungumza taifa yake ilani kadri ya Mwenyezi Mungu alivyomjalia kuandaa kusema, lakini vile tungependa kujua kila kitongoji miradi ya serikali imegusa kitongoji gani, kitongoji gani hakina mradi, sababu ni zipi, mipango ikoje? Kwa sababu inawezekana kwamba kitongoji mradi hakuna, mpango upo kuweka mradi kule, ila kila jambo linakwenda kwa awamu yake mwenyewe. Na mheshimiwa mbunge yuko hapa atasema kwa undani kazi ya mheshimiwa mbunge, atazungumza yake ndani ya jimbo, lakini kazi kubwa tunampa azungumze mambo mema yaliyofanywa na serikali yetu ya awamu ya 6 chini ya Mama Samia Suluhu Hassan.
Sambamba na hilo, amempongeza Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Bagamoyo Mharami Mkenge kwa kushiriki vyema shughuli zote za kijamii huku akiendelea kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Pia amuahidi kuwa katika uchaguzi ujao Chama cha Mapinduzi wilaya ya Bagamoyo kitakuwa naye bega kwa bega.
Katika mwaka ambao uchaguzi wetu utakuwa rais sio mgumu ni mwaka huu, sababu mbunge wetu anazo hoja, ana maneno ya kusema katika utekelezaji wa ilani ya chama chetu. Mbunge, hongera sana, Mungu akubariki sana. Tukwambie mheshimiwa mbunge, nenda mbele, Chama cha Mapinduzi tuko nyuma yako. Nafahamu kazi zako unazofanya, jinsi unavyojituma kwa watu wako. Amina Rabbi, amina. Mwenyezi Mungu inshallah akupe umri mrefu na kuondoshea hasadi na maneno ya wapinzani madogo madogo. Lakini sema bila kuficha, kwa niaba ya kamati sasa wilaya Bagamoyo, mbunge wetu unaupiga mwingi sana kabisa. Penginepo wanaomba kusema mbunge anaanza kusema, mbunge asema nini hapo? Niwaulizeni, amefanya mbunge kufanya Wayombo? Tunamtaka tumtaki? Tuna haja mbunge mwingine?
Hebu nyosha mikono kwa Mkenge pale. Mimi Mkenge za mnongea sasa Mkenge mikono kule. Watu wa Yombo wanakutaka, watu wa Yombo wanakupenda kwa kazi nzuri unayofanya. Siku zote mpwa na upwa hali wali mkavu. Hebu bunju utapata, unasema neno hayo. Kwa hivyo wewe hapa Yombo ni barazani kwako. Mwenezi anasema Mama Samia Bagamoyo ni barazani kwake.
Naye mwenyekiti wa halmashauri ya Bagamoyo Ndugu MOHAMED USINGA alitoa pongezi kwa mwenyekiti wa chama na kuishukuru serikali kwa ujumla juu ya fedha za miradi ya maendeleo katika kata ya Yombo na wilaya kwa ujumla.
Ndugu mwenyekiti, mimi labda nianze kwenye miradi ya maendeleo kwa kifupi. Bahati nzuri tunatenda pamoja, Mheshimiwa mbunge, wenyeviti wangu wa vijiji, wajumbe wa serikali za vijiji, watendaji na kadhalika. Kwa hiyo ninayosema ni maisha yetu, tunayaishi kila wakati, shida zao ndo shida zetu. Ndugu mwenyekiti, sisi kwenye kata yetu ya Yombo kwanza tunao mradi wa nguvu za wananchi. Tumeanzisha ujenzi wa sekondari. Sisi tuna sekondari moja, tuna vijiji vinne na tuna vitongoji 31. Tunajua mbele ya safari, tunaamini barabara yetu itakwenda kwenye kiwango cha lami. Maana yake ni nini? Magari yataongezeka, spidi za magari zitaongezeka, lakini wote ni mashahidi, umri wa watoto wetu pia ni mdogo sana. Kwa hiyo tumeamua tuanze sekondari mpya ya Chasimba. Tumechanga, tumeanza na madarasa 6 na ofisi 2 na tumeshafikia kwenye hatua ya msingi. Lakini bado tuna material kama mchanga, lakini bado tuna tofali katika kuhakikisha tunasongesha mbele gurudumu hilo. Malengo yetu mwakani sekondari ile iweze kuanza. Kwa hiyo nawashukuru ndugu zangu wa Yombo, pale ni mchango wa wananchi pamoja na mheshimiwa mbunge na wadau wengine wa maendeleo. Lakini tunamshukuru mwenyekiti wa Chasimba na serikali yake ya kijiji, wao wametoa ardhi ya ekari 19 kwa ajili ya ujenzi wa shule ile. Yombo oye! Lakini ndugu mwenyekiti, tunamshukuru sana mheshimiwa mbunge, mheshimiwa rais. Juzi wamekuja watu kutoka TAMISEMI, wamekuja wamekagua mradi ule, na tunayo ahadi ya serikali, Mwenyezi Mungu akijalia, mipango ya serikali ikienda kama ilivyopangwa, tunatarajia kupata fedha zaidi ya milioni 470.
Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu mwenyekiti, mimi kwanza kabisa napenda nikupongeze wewe mwenyekiti. Nikupongeze kwa kubuni mbio hizi za bendera. Kwa kweli niliposikia Mheshimiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Bagamoyo amebuni mbio za bendera, na nikawa naangalia katika mitandao zilivyoanza, nikasema sasa hivi Bagamoyo ina viongozi wa chama ambao wapo kwa kukivusha chama. Bagamoyo tuna viwanda vingi sana. Bagamoyo tuna viwanda vingi, na Mheshimiwa Rais anatujali na ametukumbuka katika swala zima la viwanda. Hapo mwanzoni, kama mnakumbuka, kulikuwa na kitu kinaitwa EPZA ambayo iko kule Zinga. Wananchi wa Zinga walikaa miaka karibuni 14, walifanyiwa tathmini ili waondoke kupisha mradi wa viwanda, lakini ikawa kila siku kesho, kesho kutwa, miaka inaondoka, kesho, kesho kutwa. Lakini nilipoingia mimi nikalichagiza sana hili swala bungeni, nikalichagiza kwa viongozi wangu, nikalichagiza kwa mawaziri, na hatimaye serikali imekubali eneo la EPZA Zinga. Kwa bajeti ya mwaka huu serikali imetenga pesa kwa ajili ya kuja kuwafidia wananchi na kuja kuweka utaratibu wa kuwahamisha ili eneo liwe wazi kusudi viwanda viweze kujengwa na eneo la EPZA liweze kufanya kazi. Bajeti ya serikali rasmi inaanza leo, ile tuliyopitisha serikalini inaanza leo. Kwa hiyo sasa ni kazi yangu mimi kwenda kufukuzana na wizarani kuhakikisha lile ambalo serikali wameahidi kwa mwaka huu katika bajeti yao linatekelezwa ili Bagamoyo yetu iweze kuimarika katika viwanda. Kuhusu swala la bandari yetu, nia yangu na madhumuni makubwa ilikuwa kuhakikisha kwamba hii bandari yetu inayofanya kazi pajengwe gati kwa Kwa ajili ya kuleta speedboat kutoka Zanzibar kuja Bagamoyo, kwa sababu pakiwa hakuna speedboat hapa Zanzibar inapokea watalii wengi, wanashindwa kuja kutoka Zanzibar kuja mpaka Bagamoyo kwa sababu hakuna boti ya haraka haraka. Mtalii atoke Zanzibar anataka kutembelea Bagamoyo, aende kwanza mpaka Dar es Salaam. Akifika Dar es Salaam apande gari ndio aje Bagamoyo. Pengine ratiba yake anataka siku hiyo aje alafu aondoke arudi Zanzibar. Kwa hiyo kidogo kukawa na kikwazo. Nimeongea na wenzangu wa Wizara ya Ujenzi na Miundombinu, Mheshimiwa Waziri nimeongea naye, na bahati nzuri akanikutanisha na mkurugenzi wa bandari, tukazungumza kuhusu hilo swala. Lakini mkurugenzi wa bandari alichoniambia ni kwamba Mheshimiwa Mbunge, ile bandari tungeweza kuijenga mapema, lakini kuna changamoto moja. Ile bandari iliyopo sasa hivi pale ambayo mizigo inashushwa, maji yanakupwa, yanakwenda mita 200 karibuni. Sasa chombo kinaweza kikashindwa kufika mpaka katika bandari, na kusema kwamba gharama za kuchimba ni kubwa sana sana, ni mabilioni na mabilioni ya mapesa. Kwa hiyo tutachokifanya sasa hivi, tutatengeneza kitu kinaitwa dockyard. Dockyard kwa maana kwamba yani kwamba maji yatakapoishia ndio kitakapoishia chombo, kiasi kwamba watu wengine watakuwa wanakuja na ile eneo litakayotengenezwa lile mpaka kufika huku juu. Kwa hiyo kwa bahati nzuri ndani ya bajeti hii Mheshimiwa Mkurugenzi wa Bandari ameniambia kwamba wameingiza na wataanza kuifanyia kazi swala la ujenzi wa gati ya dockyard kidogo kidogo, ili kuhakikisha kwamba vyombo vinavyoweza kutoka Zanzibar vije pale. CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, kama alivyozungumza Mheshimiwa Diwani katika swala zima la afya, mwaka huu tumepata vifaa tiba na tumepata pesa kwa ajili ya kuimarisha katika sekta hii ya afya, lakini vile vile tumepata wahudumu wa afya. Serikali ya Mama Samia imetuongezea wahudumu wa afya. Ndio lile nilikuwa nazungumza, hao wahudumu wanataka kulipwa, serikali lazima tutafute hela. Wahudumu wa afya tuliobahatika kuwapata katika jimbo zima la Bagamoyo, tumepata wahudumu 28. Na nafikiri kata ya Yombo wanafikia idadi yake watano hivi. Wanafika watano. Kata ambayo imepata wahudumu wengi wa afya kata ya Kiromo imepata wahudumu wa afya wengi sana, kwa sababu tuliamua kuwachomeka wengi sana, kwa sababu watu wengi walikuwa wakipangiwa kule Buma, wengi wanataka kuingia mitini. Kwa hiyo tukasema sasa tuwapachike wengi sasa hapa kusudi wasiingie mitini. 2024 tuna uchaguzi, 2025 tuna uchaguzi. Wanachama wa Chama cha Mapinduzi, nazungumza kama mjumbe wa kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi. Sasa tuungane pamoja, tuwe kitu kimoja. Tuondoshe magomvi yetu ya kisiasa, hayana msingi na wala hayatusaidii. Leo hii mimi nikisema labda nampinga diwani Usinga hapa, napinga maendeleo ya Wanayombo, sio kwamba nampinga yeye. Mtu akiamua kunipinga hapa mimi mbunge, anapinga maendeleo ya jimbo lenu la Bagamoyo, wala sio kwamba ananipinga mimi, kwa sababu mimi hapa nimechaguliwa na watu kwa ajili ya kazi ya kuwakilisha wananchi ili maendeleo yapatikane. Mtu akimpinga mwenyekiti wetu wa CCM hapa Sharifu, anapinga maendeleo ya Bagamoyo, anapinga maendeleo ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu huyu ndio mwenyekiti ambaye anaongoza Chama cha Mapinduzi, ndio mwenye kusimamia ilani ya utekelezaji wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo mtu kama una bifu zako binafsi, hapana kumchukia mwenyekiti, mchukie mwenyekiti lakini usikichukie chama. Huyu anaongea, anaongoza chama. Mchukie Sharifu, usikichukie chama. Na lingine vile vile, na imani hapa wote nyie ni viongozi. Viongozi muwe na taratibu za kuheshimiana. Hujui kesho ya mwenzako. Viongozi tuwe na tabia ya kuheshimiana. Hujui kesho yako na hujui kesho ya mwenzako. Utapomsema vibaya mwenzako kesho kawa hivi, utaona aibu.
Naomba niwaambie kama mjumbe wa kamati ya siasa ya chama ya wilaya, katika kukiimarisha chama chetu tunakuelekea katika uchaguzi, tuache malumbano ya sisi kwa sisi, hayatusaidii, hayatufikishi popote. Mimi labda nitumie nasema labda neno ujinga tu kutokujitambua. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimezungumza sana, lakini nishukuru viongozi wa chama pia wa kata ya Yombo.
Na amemalizia Mheshimiwa Diwani viti maalum Bi Shumina Ismail Rashidi alipata wasaa wa kuzungumza juu ya kampeni ya kupinga ukatili wa kijinsia inayoendelea katika wilaya kwa ujumla.
Ukatili unaanzia nyumbani, ndani ya familia. Wanabakwa watoto wetu, wajukuu wanabakwa, wajomba wanawabaka. Lakini kingine, tusikubali wakati wa likizo au wakija mgeni, ndugu zangu, kumlaza na mjomba na babu. Kataeni watoto wenzangu. Lakini pia mkae muangalie watoto wetu. Huko asubuhi na beseni la maandazi mpaka jioni, mtoto kwenye video mpaka saa za usiku mchunguzi. Hapana. Akija mgeni mwambie a, bora ya muhali, kachukue gesi au ya kwa jirani la ukumbini, mimi na wanangu. Hapo vipi? Hali sio nzuri. Lakini zaidi tuombe Mwenyezi Mungu kwenye madrasa, kwenye makanisa, tuombe dua Mungu atusimamie kwa pamoja, ukatili umezidi. Lakini hapo mashauri katika vyombo vya mahakama, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mkuu wa wilaya ni Mwaokashi oye! Sasa hivi ukibaka ukilawiti dhamana hakuna, imekula kwako. Na ukibaka miaka 30, ukilawiti jela maisha. Hapo vipi? Lakini iko sheria namba 138B kubwa inasema ndani ya mahakama, ukimtekenya mtoto wa watu, kumpapasa, kumchezea chezea bila ridhaa yake, miaka 15 jela. Msifanye mambo hayo ndugu zanguni. Lakini wazazi mtoe taarifa sahihi ndani ya vyombo vya maamuzi. Hapo vipi? Mtoto wako akibakwa usimnawishe, mpeleke polisi, hospitali.